Na kuleta pesa yote kwa miguu ya nani? Ya mitume. Kwa hiyo mtu yuko anataka kuona kitu inafanya nini? Inainuka, inaendelea. Na kazi ya Mungu mwanzo haihitaji tu watumishi, inahitaji watumishi walio na bidii. Sasa wakamtuma Barnaba huko kwa hiyo kanisa ya Antiokia akiwa na sifa mbili: mtu mwenye bidii, lakini namba 2, mtu anayejua kushauri vizuri. Na alipofika kule akatumika hiyo kazi, ikapanuka, ikapanuka, ikapanuka. Na alipoona kanisa iko kubwa kurudia Yerusalemu. Hata kuna mtu kwa Biblia anajigamba yeye hana baba wa kiroho, lakini kiukweli ana baba wa kiroho. Sauli alipookoka akiwa anaenda Dameski, mwenyewe alimchukua Sauli kumpeleka mbele ya mitume, kumpeleka mbele ya Petro, Yohana na Yakobo. Aliitwa jina yake Barnaba. Na alipompeleka Barnaba mbele ya mitume, Barnaba alipompeleka Sauli mbele ya mitume, mitume wakamkataa kwa sababu alikuwa anaua anafunga Wakristo, wakasema huyu ni ukorofi. Barnaba akamchukua akampeleka Tarso. Sasa alipopewa kanisa, aanze kusimamia kanisa. Kwa hivyo Paulo baba yake wa kiroho anaitwa nani? Barnaba. Hawezi kutokea mzuri pasipokuwa na baba, hata uwe na utumishi kiasi gani, never. Na ndio kitu kubwa watu wanakosa. Sasa alipoona sasa iko na responsibility ya kanisa, ikabidi ende amchukue nani? Mwanao wa kiroho kwa jina yake anaitwa Barnaba. Na unaweza kuwa na utumishi kubwa na ukalelewa na mtu asiye na utumishi nini kubwa. Sasa wakafika hapo, wakaanza kutumika pamoja. Ndio sasa tunafika kwa hii andiko. Sasa walipokuwa sasa natumika katika kanisa ya Antiokia, ndio kanisa kubwa iliyopanuka kushinda makanisa yote kwa wakati Yesu Kristo. Sasa tunataka kuangalia, tunasema kama mtu anataka kuendelea, anajifunza kwa watu wenyewe wanafanya nini? Wameendelea. Tuangalie sifa gani, ni nini na nini hao watu walifanya kusudi hiyo kanisa ifanye nini? Iwe kuwa big. Biblia inasema katika kanisa la Antiokia iliyokuwepo. Sema leo sasa katika kanisa ya Grace of God ilikuwepo. Biblia inasema kulikuwa manabii na walimu. Hivyo ndio Biblia inatuambia. Unasikiliza? Nabii ni nani? Mwalimu ni nani? Wote tunaweza tu kuweta kwa ufupi. Ukienda kitabu ya Waefeso 4:10 mpaka 12, ni wa huduma. Uko na lele? Ni wa huduma. Wana huduma. Nabii ana huduma. Kuna mtu ana huduma ya walimu. Kuna mtu ana huduma ya uchungaji. Kuna mtu ana huduma ya uinjilisti. Kuna mtu ana huduma ya nini? Ya kitume. Sasa neno huduma, unasikiliza? Biblia inasema katika kanisa ya Antiokia lilikuwepo, kulikuwa manabii na walimu. Paulo hakuanza kama mtume. Na Mungu anapoita mtu, mtu aanze na kile Mungu anamuitia. Hapana. Iko na kutengeneza pole pole, pole pole. Kusudi utokee best. Paulo hakuanza mtume. Lakini Paulo alianza na huduma mbili, akiwa mwalimu na akiwa nabii. Wakatumika katika kanisa ya Antiokia miaka 11. Unasikiliza? Neno huduma, nilikwambia Biblia inaandikwa katika lugha tatu, lakini inakopesha maneno katika lugha ya nne. Lugha ya kwanza Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiyunani. Lugha ya pili Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiebrania. Lugha ya tatu Biblia inaandikwa katika lugha ya mama ya Yesu, lugha ya Kiaramu, lakini inakopesha maneno katika neno lugha ya Kilatini, lugha ya Warumi. Sasa neno huduma inatokana na lugha mbili, lakini mimi nitachukua lugha moja. Kwa sababu lugha ya pili inahitaji mpaka ukue kwa huduma zaidi ya miaka 10 ndio nianze. Zaidi tunaongea na leadership, si watumishi.
Amen.
Kwa lugha ya Kiyunani inaitwa deaconess, kwa kutumika kama mtumwa, lakini sitaongelea kwa sababu ni mwanzo. Tunaongea na watu wenye tayari wamepitisha miaka 10, 15 wakiwa watumishi wa Mungu. Lakini tunachukua lugha rahisi, lugha ya Kilatini. Neno huduma inatokana na lugha ya Kilatini. Walatini wanaita huduma ministerium. Waingereza wanaita Minister. Wafaransa wanaita ministere. Maana yake kwa Kiswahili tu kazi. Ukisema wewe ni mwinjilisti kwa sababu unapewa kazi ya kufanya nini? Uinjilisti. Ukisema wewe ni mchungaji unapewa kazi ya kufanya nini? Ya kichungaji. Sasa hii kanisa kulikuwa wafanya kazi wanaofanya kazi ya kialimu na wanaofanya kazi ya kinabii. Unasikiliza? Tofauti na kanisa ya leo, kanisa ya leo kuna tofauti ya vitu nne, mambo nne, na mara mingi watu hawajui. Kuna tofauti ya huduma, ni kazi. Ukisema tu wewe ni mhuduma ni kusema mfanya kazi. Kama mnataka kuelewa vizuri, enda tu kwa mahoteli, magesti, unakuta wahudumu. Kwa hiyo ni wafanya kazi. Sasa ndani ya kanisa wanashindwa kutofautisha mambo nne. Ndani ya kanisa kuna wafanyakazi wa huduma. Ndani ya kanisa kuna watu wana vyeo. Unaweza kuwa na cheo lakini hauna kazi. Na cheo haiinue kanisa, ni vyeo, ni kazi inainua kanisa. Hii kanisa haikuwa na watu wa vyeo. Na makanisa leo inapigania kuwa na watu wa nini? Wa vyeo. Lakini hii kanisa ilikuwa na wafanyakazi. Kwa kila mtu anafanya kila amefanya nini? Ameitiwa. Kama alikuwa mwalimu, walikuwa walimu, kwa hiyo kazi yao walikuwa wanafanya nini? Wanafundisha asubuhi, wanafundisha mchana, wanafundisha jioni, wanafundisha usiku. Uko unanielewa? Kama kulikuwa nabii, kwa hiyo nabii ana karama ngapi? Nne, lakini ana shughuli ngapi? Tatu. Walikuwa wanaifanya kila mtu kazi yake anapoifanya inafanya nini? Inaonekana na kanisa inafanya nini? Inapanuka. Lakini makanisa ya leo, ilikuwa kanisa moja South Africa mwaka jana, kanisa ya watu 30. Nikashangaa kuna wachungaji 8. Sasa nikaanza kujiuliza nani anachunga nani? Mimi pekee mimi husimamia kanisa, kama nafungua kanisa nasimamia kanisa mpaka watu wakiwa 200, siyakuwa na msaidizi. Sasa kanisa nayo inategemea kiwango ya kipaji ya mtu. Kama mtu kuna utumishi kawaida, ana uwezo ya kusimamia watu 120 akiwa peke yake. Lakini wakishapita 120 anahitaji pastor msaidizi, lakini anahitaji kuwa na watenda kazi. Sasa hii kanisa ilipanuka kwa sababu haikuwa na watu wa vyeo, lakini ilikuwa na watu wanaotumika. Na kanisa ya leo haipanuke kwa sababu ni makanisa na watu wana vyeo lakini hawana kazi. Mpaka leo nisikilize, kuna vyeo, watu wana vyeo mingi. Tuseme, nisikilize, kibinadamu ni impossible, lakini kwa maneno ya Mungu inawezekana. Nisikilize, tuseme binadamu, nitoke hapa kwa barabara nianze kuambia watu, unajua mimi ndio rais wa Tanzania, mimi ndio rais wa Tanzania, sintashikwa hata, si ndio? Sintashikwa. Na Samia haongei chochote, lakini kwa sababu yuko kwa ofisi na anafanya kazi, atajulikana yeye ndio rais. Na mimi niko naenda naongea, nitajulikana ni mwongo. Sasa ndani ya makanisa watu wana majina mingi, lakini hawana Nasema mtu anaitwa mchungaji. Kwa kuwa mchungaji inahitaji, mchungaji ana kazi tatu. Kazi ya kwanza ya mchungaji lazima akuwe na kondoo. Sasa hauna kondoo, unakuwaje mchungaji? Kwa sababu kazi ndio inampatia mtu jina. Mtu aweze kuwa na kazi, aweze kuwa na jina pasipokuwa na nini? Na kazi. Tukiona mtu anatengeneza viti tunaita fundi kapeta. Tukiona mtu anajenga nyumba tunaita fundi wa ujenzi. Lakini ndani ya makanisa watu wana majina mingi tena kubwa na ya kutisha, lakini ukiangalia kazi haiko. Sasa hii kanisa haikuwa na watu wenyewe wana majina, lakini hii kanisa ilikuwa na watu wanaofanya nini? Kazi. Na kazi yao inazalisha, kazi yao inazalisha, kazi yao inazalisha. Mwisho wa siku kanisa imefanya nini? Imepanuka. Na tunasema ukiona kwa kanisa mtu anakuja, ukiona mtu anakuja kanisani anataka kazi, mpe kazi na umuongezee kitu ya pili, umuongezee cheo. Lakini ukiona mtu anakuja kanisani anataka cheo, usimpe cheo na usimruhusu hata simu aipokee. Kwa sababu ni mtu wa kazi. Vyeo ainue Kanisa lakini inaleta viburi. Mtu anayefanya kazi mara mingi anakuwa mtu wa kawaida, simple. Na ndio Yesu akawaambia wanafunzi wake, kama unataka kuwa mkubwa katikati yenu, ufanye nini? Uwe mtumishi. Kwa hiyo ufanye nini? Kazi. Sasa kila yeye alikuwa anashughulika na upande wake. Mchungaji alikuwa anafanya kazi ya kichungaji, mwinjilisti alikuwa anafanya kazi ya kiinjilisti, mtume alikuwa anafanya kazi ya kitume, nabii alikuwa anafanya kazi ya nabii. Matokeo yake kazi ya Mungu ikafanya nini? Ikapanuka. Lakini kanisa ya leo ipanuke kwa sababu kanisa inapoanza baada ya miezi miwili, kwanza leo ni shemasi. Kwanza hata kuambia shemasi ajua hata kazi ya shemasi nini. Sasa anasimama pale anakuwa kama mlingoti. Sasa hajui shemasi kazi yake ni nini, hajui protocol kazi yake ni nini, hajui mwenye. Sasa haiwezi kupanuka na kuinuka. Kanisa hainuke na vyeo, lakini kanisa inainuka na kazi. Kazi yako ndani ya kanisa nini? Hapa Grace, kazi yako nini? Kazi yako nini? Kazi ndio unafanya. Mwinjilisti ni jina. Mwalimu. Kazi yako ni nini? Mwimbaji. Kazi yako ni nini? Kanisa, kama tunataka kanisa inuke, ogopa kanisa na watu na mavyeo, lakini penda kanisa na watu walio na kazi. Kwa sababu kazi ndio inazalisha. Vyeo hailete kitu chochote, inaleta vita, inaleta ugomvi, inaleta mashindano, lakini kazi inaleta matokeo. Sasa hii kanisa ilikuwa na wafanyakazi wote, na mtu yote anayetumika mara mingi anakuwa simple, na mtu mwenyewe anatumika mara mingi ni boss. Sasa nitajuaje kazi? Kazi inawezekana umekuja hapa na unapenda na una nia nzuri ya kutumikia Mungu. Hapa na acha nikwambie sasa. Acha nikushangaze. Mbinguni hailipe vyeo. Mbinguni inasema, Biblia inasema mtenda kazi ana ujira yake, ana mshahara. Unaweza kuwa na jina kubwa lakini kama hakuna kazi, mwisho wa mwezi hupati chochote mbinguni kabisa. Hailete, hailipi, cheo hailipe mbinguni, lakini kazi ndio inafanya. Na ndio sisi hatudharau. Nione. Mimi hata ukinialika kanisa ndogo, nyinyi mnanijua. Mama ndio ananijua kidogo. Mimi nafundisha hii makanisa kubwa. Naenda manchi Marekani wapi. Lakini hata ukinialika kwa kanisa ndogo nitaenda, kwa sababu najua ni naenda kufanya kazi. Kwa mbingu kunilipa lazima nitumike. Bila kutumika sitalipwa. Mbingu hailipi vyeo, lakini mbingu inalipa nini? Kazi. Biblia inasema Mungu si mzalimu kwa kusahau kazi. Haisemi Mungu si mzalimu kwa kusahau majina tuko nayo. Na mara mingi ukiona tu mtu wa Mungu yuko anateseka, tunaangalia kitu ya kwanza. Utakuta tunaona ana jina lakini hakuna ana jina kubwa nabii, ana jina kubwa mtume, ana jina kubwa mchungaji, lakini kazi zero, hakuna. Na ukisha kuwa na jina bila kazi, hiyo jina haiko tena huduma, inakuwa cheo. Sasa kanisa la Antiokia kulikuwa wafanyakazi. Kila mtu anachapa kazi upande wake. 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 Matokeo yake huyu analima huku, analima huku, kisha shamba imefanya nini? Imeleta mavuno kubwa na watu wakaokoka wengi. Ninataka kwenda kukuonesha kidogo. Sasa nitaanzaje? Inaweza kuwezekana hata unapenda kutumikia Mungu, una nia ya kufanya kazi, lakini nitaitumika kwa namna gani? Au nitajua kazi yangu ni ipi? Kwa sababu kuna wengine pia hajui ni kazi gani anahitaji kufanya kanisani.
Na inaweza kwa bahati mbaya pia unaweza ukapewe kazi yenyewe haujui ka. Sasa mchungaji sasa kwanza leo ni shemasi, kumbe wewe hauna hiyo kipaji. Sasa vinakatana. Mchungaji amefanya kwa nia nzuri, lakini wewe hiyo kitu ndani yako haiko. Mara moja inageuka si kazi, inakuwa cheo. Na cheo haiinue kazi ya nani? Ya Mungu. Kitu inainua kazi ya Mungu ni kazi. Thibitisha kama uko mtendaji kwa hii kanisa, una kazi unafanya, ielezee mimi nafanyaka hii na hii na hii. Ielezee mimi nafanyaka hii na hii. Mimi nafanyaka hii na hii. Mimi nafanya, lakini unajua mimi napendaka sana makanisa. Kanisa kishafanya miezi 3 wanachagua wazee wa kanisa. Lakini umuulize kila mzee wa kanisa kazi yako ni nini? Hawakuwake na ni kuchunguza mchungaji. Ni makosa kumpatia mtu jina kabla hujamueleza kazi anahitaji kufanya. Unataka kuweka mzee wa kanisa, tunaleta mafundisho. Mzee wa kanisa kazi yake, kazi yake, kazi yake, kazi yake. Njoo baadaye mshimike wazee wa nini? Wajue kile watafanya. Tunataka kuweka kikundi wa vijana. Hapana kuweka kikundi kabla hawajaelezwa kazi yao. Kikundi ya wamama ni mzuri kuwa nao, lakini kama waelewe kazi yao ni porojo na ugomvi tupu isiyo na maana. Wamama wana kazi sita. Kazi ya kwanza ya mama, kazi ya pili ya wamama, kazi ya pili ya tatu. Sasa watapounda kikundi wanaanza kupambana kutengeneza kazi ya ngapi? Ya kwanza inainua kazi ya nani? Ya Mungu. Wanatengeneza kazi ya pili, inainua kazi ya nani? Mpaka watimize kazi yote sita. Vijana pia, kikundi ya vijana wana kazi sita, wa baba wana kazi nne. Hakuna sababu unaweza kuwa na vikundi yote, lakini kama wakuelezwa kile cha kufanya, hakuna matokeo yote. Itakuwa zero, itakuwa haina maana, itakuwa haipeleke kazi ya Mungu mahali popote. Kwa hivyo kabla ya kumpatia mtu jina, kitu ya kwanza inahitaji mtu aoneshwe nini? Kazi. Kabla ya mtu kuweka kiongozi wa vijana, kabla ya mtu kuweka kiongozi wa waimbaji, kabla ya mtu kuweka kiongozi wa protocol, kabla ya mtu kuweka kiongozi, lazima kwanza waeleze wanataka kwenda kufanya kazi gani na gani. Na kama waeleze utakuta mpaka kwa sababu mimi si mshemasi, sikuambiwa kazi yao mpaka nikachukua kazi ya mchungaji. Mimi sina kosa kwa sababu sikuambia naanzia wapi na naishia wapi. Sasa nataka kuanza kuonesha vile utapata kazi. Msingi. Kuja kanisani hapana kuja kutafuta cheo, lakini tafuta kazi. Na mwisho upende usipende, kazi inampatia mtu ji. Kuja kanisani, enda mahali popote, hapana kwenda kutafuta cheo, lakini enda kutafuta kufanya kazi. Na ukishafanya kazi, watu wapende wasipende, mwisho wa siku utapata cheo. Namba 2, ukishafanya kazi, watu wapende wasipende, mbingu itakushughulikia na itakupatia ujira wako. Twende kuangalia vile utajua unapata kazi. Nataka kiisha mafundisho next week, kila mtu hapa atakuwa na kitu atakuwa anafanya. Utakuwa na kitu unafanya, sikudanganya. Hata tu si kiroho, hata inawezekana una hata shughuli ya kawaida, utakuwa na kitu unaanza kufanya. Chukua Biblia yako sasa. Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mlango wake wa 15 hadi 18. Tusome Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16 15 mpaka 18. Tuone vile kazi inapatikana ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Nataka kuonyesha vile it's very simple kupata kazi, na kama utumike hauwezi, ni Mungu. Hata duniani kama utumike shida, hivyo hivyo kanisani kama utumike shida.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 15 mpaka 18, neno la Kristo linasema: Nao watumishi wa Sauli
Na watumishi wa Sauli
wakamwambia, angalia sasa, roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua.
wakamwambia,
Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapojilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese
Oh yes. Bethlehem.
Mbethlehemi aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua neno ya Mungu inakuja kutuponya kutupa. Ningependa leo kabla kiisha leo au baada ya wiki, kabla ya kutaka kukubali kuitwa jina fulani, lazima zipitishwe na kazi ya hiyo jina. Mimi nikishafungua kanisa na nikishaacha kanisa, ukiniita pastor sikubali yake, nakwambia hapo kubali kabisa mchungaji, kwa sababu sina kondoo kuchunga. Na hao wote wananijua, nimekuja mara mbili, mnaandika tu nani? Dr. Frank ya masomo, kwa sababu nachunga kanisa kwa muda muda.
Doctor.
Naweza kufungua kanisa miaka 5, miaka 3 niko mchungaji. Nikiacha, nikiombea watumishi, mimi si mchungaji. Hapana kuwa na jina yenye hauna kazi, itakuumiza.
Amen.
Sikudanganya. Kuwe na kazi ikupatie nini?
Jina.
Jina. Sasa mahali tumetoka kusoma maandiko ni wakati Sauli alikuwa mfalme. Na Sauli alipokuwa mfalme, haraka tu Sauli akaenda kinyume na maneno ya Mungu haraka mapema, akafanya makosa mengi. Kwa sababu muda iko mchache, sipendi kuingia sana. Na alipofanya makosa Mungu akamkataa. Na baada ya Mungu kumkataa, mtu duniani haiko nito, au na Mungu au na shetani. Unakuwa na Mungu ukijua, unakuwa na shetani ukijua au pasipo kujua. Na kwa sababu Mungu alimkataa, roho mbaya ya nini ya shetani ikafanya nini? Kwa hiyo akawa na mapepo. Sasa matatizo iko wapi? Watawala wetu wa sasa kwa dunia hii, marais wakiwa na mapepo haina shida. Tena kwamba ikulu yote ndio ina mapepo mingi, unaelewa? Maikulu ina mapepo mingi kwa sababu ni utawala wa kidemokrasia. Utawala wa kidemokrasia ni kusema haki ya binadamu, lakini hakuna haki ya Mungu. Na kama hakuna haki ya Mungu, kwa hiyo hawa watu hawana hofu ya nani? Na hivyo kwa wana nguvu ya giza mingi. Lakini utawala wa taifa ya Israeli haikuwa utawala wa kidemokrasia, ilikuwa utawala wa kiteokrasia. We Mungu ndo anasema, Mungu ndo anaamua. Sasa na Mungu ndio alimwappoint. Angalia, hakuna mtu alimpigia Sauli kura, lakini Mungu ndio alifanya nini? Alimchagua. Na kama Mungu ndio alimchagua kumweka mfalme, kusudi utawala wake usimame, lazima Sauli amuogope nani? Mungu. Lakini Sauli amekataa Mungu. Sasa akapatwa na mapepo. Sasa baraza yake ya mawaziri wakajua kabisa, watu wakijua Sauli ana mapepo, utawala wake unafanya nini? Kwisha, hana Mungu tena. Hii ni nchi inatawaliwa na Mungu. Na Mungu ni teokrasia, si demokrasia. Sasa wakaingiza kikao baraza, wanaogopa kama Sauli hatakuwa mfalme. Na makosa sasa ya Sauli alienda mbali. Utawala wa mfalme Sauli ilikuwa utawala wa kikabila. Ni kabila yake wa Benjamini peke yake ndio walikuwa mawaziri wote. Kila Jefferson ni wa ndugu yake, wa ndugu yake. Sasa wakajua ndugu yetu akitoka mfalme, maisha yetu imeharibika, kila kitu itapita. Walipoingiza baraza la mawaziri wakasema, please, tumeona roho ya Mungu kabisa, tunaona imetoka na tunaona vile unasumbuliwa na mapepo, na watu wakijua hii taifa watakukataa. Sasa tutafute mtu suluhisho kwa hii problem. Tutafute mtu anayejua kucheza kinanda. Taifa Israeli ilikuwa na wachezaji kinanda wengi, lakini wote sifa ya kucheza kinanda, na mpaka sasa kazi ya kinanda ni kuburudisha. Lakini wao watafute mcheza kinanda wa kuburudisha. Wanatafuta mcheza kinanda atapocheza mapepo ifanye nini? Itoke. Hawa wachezaji wa hiyo ni wachache, ni nadra kuwapata. Kwa sababu kama atacheza kinanda na pepo itoke, kwa hivyo huyu mcheza kinanda ana nguvu ya nani?
Ya Mungu. Lakini mchezaji wote kinanda awe na nguvu ya Mungu asiwe na nguvu ya Mungu, anaweza kucheza kinanda na inafanya nini? Inatuburudisha, inatufurahisha. Sasa hawatafute mcheza kinanda wa kuburudisha, lakini wanatafuta mcheza kinanda atakayeweza kutoa mapepo kwa mtu wa Mungu. Wakiwa kwa kikao, mfalme aliposikia hiyo ndio vile wanaleta, mfalme akasema ya idea ni nzuri, mnitafutie mtu anayejua kucheza kinanda ya kutoa mapepo. Mmoja katika washauri ya mfalme Sauli akasema, niliona mimi, kwa sababu umetumishi, mimi nimeona mtoto mmoja wa nani yoyote na kuleta pesa yote kwa miguu ya nani? Ya mitume. Kwa hiyo mtu yuko anataka kuona kitu inafanya nini? Inainuka, inaendelea. Na kazi ya Mungu mwanzo haihitaji tu watumishi, inahitaji watumishi walio na bidii. Sasa wakamtuma Barnaba huko kwa hiyo kanisa ya Antiokia akiwa na sifa mbili, mtu mwenye bidii, lakini namba 2, mtu anayejua kushauri vizuri. Na alipofika kule akatumika hiyo kazi ikapanuka, ikapanuka, ikapanuka. Na alipoona kanisa iko kubwa kurudia Yerusalemu. Hata kuna mtu kwa Biblia anajigamba yeye hana baba wa kiroho, lakini kiukweli ana baba wa kiroho. Sauli alipookoka akiwa anaenda Dameski, mwenyewe alimchukua Sauli kumpeleka mbele ya mitume, kumpeleka mbele ya Petro, Yohana na Yakobo. Aliitwa jina yake Barnaba. Na alipompeleka Barnaba mbele ya mitume, Barnaba alipompeleka Sauli mbele ya mitume, mitume wakamkataa kwa sababu alikuwa anaua anafunga Wakristo, wakasema huu ni ukorofi. Barnaba akamchukua akampeleka Tarso. Sasa alipopewa kanisa, aanze kusimamia kanisa. Kwa hivyo Paulo baba yake wa kiroho anaitwa nani? Barnaba. Hawezi kutokea kuzuri pasipokuwa na baba, hata uwe na utumishi kiasi gani, never. Na ndio kitu kubwa watu wanakosea. Sasa alipoona sasa iko na responsibility ya kanisa, ikabidi ende amchukue nani? Mwanao wa kiroho kwa jina yake anaitwa Barnaba. Na unaweza kuwa na utumishi kubwa na ukalelewa na mtu asiye na utumishi nini kubwa. Sasa wakafika hapo, wakaanza kutumika pamoja. Ndio sasa tunafika kwa hii andiko. Sasa walipokuwa sasa natumika katika kanisa ya Antiokia, ndio kanisa kubwa iliyopanuka kushinda makanisa yote kwa wakati Yesu Kristo. Sasa tunataka kuangalia, tunasema kama mtu anataka kuendelea, anajifunza kwa watu wenyewe wanafanya nini? Wameendelea. Tuangalie sifa gani, ni nini na nini hao watu walifanya kusudi hiyo kanisa ifanye nini? Iwe kuwa big. Biblia inasema katika kanisa la Antiokia iliyokuwepo. Sema leo sasa katika kanisa ya Grace of God ilikuwepo. Biblia inasema kulikuwa manabii na walimu. Hivyo ndio Biblia inachagua. Unasikiliza? Nabii ni nani? Mwalimu ni nani? Wote tunaweza tu kuwaita kwa ufupi. Ukienda kitabu ya Waefeso 4:10 mpaka 12 ni wahuduma. Uko na lele? Ni wahuduma. Wana huduma. Nabii ana huduma. Kuna mtu ana huduma ya walimu. Kuna mtu ana huduma ya uchungaji. Kuna mtu ana huduma ya uinjilisti. Kuna mtu ana huduma ya nini? Ya kitume. Sasa neno huduma, unasikiliza. Biblia inasema katika kanisa ya Antiokia lilikuwepo, kulikuwa manabii na walimu. Paulo hakuanza kama mtume. Na Mungu anapoita mtu, mtu aanze na kile Mungu anamuitia. Hapana. Iko na kutengeneza pole pole, pole pole. Kusudi utokee best. Paulo hakuanza mtume. Lakini Paulo alianza na huduma mbili, akiwa mwalimu na akiwa nabii. Wakatumika katika kanisa ya Antiokia miaka 11. Unasikiliza? Neno huduma. Nilikwambia Biblia inaandikwa katika lugha tatu, lakini inakopesha maneno katika lugha ya Kizungu. Lugha ya kwanza Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiyunani. Lugha ya pili Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiebrania. Lugha ya tatu Biblia inaandikwa katika lugha ya mama ya Yesu, lugha ya Kiaramu, lakini inakopesha maneno katika neno lugha ya Kilatini.
Lugha ya Warumi. Sasa neno huduma inatokana na lugha mbili, lakini mimi nitachukua lugha moja. Kwa sababu lugha ya pili inahitaji mpaka ukue kwa huduma zaidi ya miaka 10 ndio nianze. Zaidi tunaongea na leadership, si watumishi.
Amen.
Kwa lugha ya Kiyunani inaitwa deaconess, kwa kutumika kama mtumwa, lakini sitaongelee kwa sababu ni mwanzo. Tunaongea na watu wenye tayari wamepitisha miaka 10, 15 wakiwa watumishi wa Mungu. Lakini tunachukua lugha rahisi, lugha ya Kilatini. Neno huduma inatokana na lugha ya Kilatini. Walatini wanaita huduma ministerium, Waingereza wanaita minister, Wafaransa wanaita ministere. Maana yake kwa Kiswahili tu kazi. Ukisema wewe ni mwinjilisti kwa sababu unapewa kazi ya kufanya nini? Uinjilisti. Ukisema wewe ni mchungaji unapewa kazi ya kufanya nini? Ya kichungaji. Sasa hii kanisa kulikuwa wafanya kazi wanaofanya kazi ya kialimu na wanaofanya kazi ya kinabii. Unasikiliza? Tofauti na kanisa ya leo, kanisa ya leo kuna tofauti ya vitu ine, mambo ine, na mara mingi watu hawajui. Kuna tofauti ya huduma, ni kazi. Ukisema tu wewe ni mhuduma ni kusema mfanya kazi. Kama mnataka kuelewa vizuri, enda tu kwa mahoteli, magesti, unakuta wahudumu. Kwa hiyo ni wafanya kazi. Sasa ndani ya kanisa wanashindwa kutofautisha mambo ine. Ndani ya kanisa kuna wafanyakazi wa huduma. Ndani ya kanisa kuna watu wana vyeo. Unaweza kuwa na cheo lakini hauna kazi. Na cheo haiinue kanisa, ni vyeo, ni kazi inainua kanisa. Hii kanisa haikuwa na watu wa vyeo. Na makanisa leo inapigania kuwa na watu wa nini? Wa vyeo. Lakini hii kanisa ilikuwa na wafanyakazi. Kila mtu anafanya kila amefanya nini? Ameitiwa. Kama alikuwa mwalimu, walikuwa walimu, kwa hiyo kazi yao walikuwa wanafanya nini? Wanafundisha asubuhi, wanafundisha mchana, wanafundisha jioni, wanafundisha usiku. Uko unanielewa? Kama kulikuwa nabii, kwa hiyo nabii ana karama ngapi? Ine, lakini ana shughuli ngapi? Tatu. Walikuwa wanaifanya kila mtu kazi yake anapoifanya inafanya nini? Inaonekana na kanisa inafanya nini? Inapanuka. Lakini makanisa ya leo, ilikuwa kanisa moja South Africa mwaka jana, kanisa ya watu 30. Nikashangaa kuna wachungaji 8. Sasa nikaanza kuuliza nani anachunga nani? Mimi peke yangu, mimi husimamia kanisa. Kama nafungua kanisa, nasimamia kanisa mpaka watu wakiwa 200, siyakuwa na msaidizi. Sasa kanisa nayo inategemea kiwango ya kipaji ya mtu. Kama mtu kuna utumishi kawaida, ana uwezo ya kusimamia watu 120 akiwa peke yake. Lakini wakishapita 120 anahitaji pastor msaidizi, lakini anahitaji kuwa na watenda kazi. Sasa hii kanisa ilipanuka kwa sababu haikuwa na watu wa vyeo, lakini ilikuwa na watu wanaotumika. Na kanisa ya leo haipanuke kwa sababu ni makanisa na watu wana vyeo lakini hawana kazi. Mpaka leo nisikilize, kuna vyeo, watu wana vyeo mingi. Tuseme, nisikilize, kibinadamu ni impossible, lakini kwa maneno ya Mungu inawezekana. Nisikilize, tuseme binadamu, nitoke hapa kwa barabara nianze kuambia watu, unajua mimi ndio rais wa Tanzania, mimi ndio rais wa Tanzania, sintashikwa hata, si ndio? Sintashikwa. Na Samia haongei chochote, lakini kwa sababu yuko kwa ofisi na anafanya kazi, atajulikana yeye ndio rais. Na mimi niko naenda naongea, nitajulikana ni mwongo. Sasa ndani ya makanisa watu wana majina mingi, lakini hawana nasikia mtu anaitwa mchungaji. Kwa kuwa mchungaji inahitaji siku, mchungaji ana kazi tatu. Kazi ya kwanza ya mchungaji lazima akuwe na kondoo. Sasa hauna kondoo, unakuwaje mchungaji? Kwa sababu kazi ndio inampatia mtu jina. Mtu aweze kuwa na kazi, aweze kuwa na jina pasipokuwa na nini? Na kazi. Tukiona mtu anatengeneza viti tunaita fundi kapeta.
Tukiona mtu anajenga nyumba tunaita fundi wa ujenzi, lakini ndani ya makanisa watu wana majina mingi tena kubwa na ya kutisha, lakini ukiangalia kazi haiko. Sasa hii kanisa haikuwa na watu wenyewe wana majina, lakini hii kanisa ilikuwa na watu wanaofanya nini? Kazi. Na kazi yao inazalisha, kazi yao inazalisha, kazi yao inazalisha. Mwisho wa siku kanisa imefanya nini? Imepanuka. Na tunasema ukiona kwa kanisa mtu anakuja, ukiona mtu anakuja kanisani anataka kazi, mpe kazi na umuongezee kitu ya pili, umuongezee cheo. Lakini ukiona mtu anakuja kanisani anataka cheo, usimpe cheo na usimruhusu hata siku moja aipokee maombi, kwa sababu mtu hataki. Vyeo ainue kanisa, lakini inaleta viburi. Mtu anayefanya kazi mara mingi anakuwa mtu wa kawaida, simple. Na ndio Yesu akawaambia wanafunzi wake, kama unataka kuwa mkubwa katikati yenu ufanye nini? Uwe mtumishi. Kwa hiyo ufanye nini? Kazi. Sasa kila yeye alikuwa anashughulika na upande wake. Mchungaji alikuwa anafanya kazi ya kichungaji, mwinjilisti alikuwa anafanya kazi ya kiinjilisti, mtume alikuwa anafanya kazi ya kitume, nabii alikuwa anafanya kazi ya nabii. Matokeo yake kazi ya Mungu ikafanya nini? Ikapanuka. Lakini kanisa ya leo ipanuke kwa sababu kanisa inapoanza baada ya miezi miwili, kwanza leo ni shemashi. Kwanza hata akwambia shemashi ajua hata kazi ya shemashi nini. Sasa anasimama pale anakuwa kama mlingoti. Sasa hajui shemashi kazi yake ni nini, hajui protocol kazi yake ni nini, hajui mwenye. Sasa haiwezi kupanuka na kuinuka. Kanisa ainuke na vyeo, lakini kanisa inainuka na kazi. Kazi yako ndani ya kanisa nini? Hapa Grace, kazi yako nini? Kazi yako nini? Kazi ile unafanya. Mwinjilisti ni jina. Mwalimu. Kazi yako ni nini? Mwimbaji. Kazi yako ni nini? Kanisa, kama tunataka kanisa inuke, ogopa kanisa na watu na mavyeo, lakini penda kanisa na watu walio na kazi. Kwa sababu kazi ndio inazalisha. Vyeo hailete kitu chochote, inaleta vita, inaleta ugomvi, inaleta mashindano, lakini kazi inaleta matokeo. Sasa hii kanisa ilikuwa na wafanyakazi wote, na mtu yote anayetumika mara mingi anakuwa simple, na mtu mwenyewe atumike mara mingi ni boss. Sasa nitajuaje kazi? Kazi inawezekana umekuja hapa na unapenda na una nia nzuri ya kutumikia Mungu. Hapana, acha nikwambie siku. Acha nikushangaze. Mbinguni hailipe vyeo. Mbinguni inasema, Biblia inasema mtenda kazi ana ujira yake, ana mshahara. Unaweza kuwa na jina kubwa, lakini kama hakuna kazi, mwisho wa mwezi upate chochote mbinguni kabisa. Hailete, hailipi, cheo hailipe mbinguni, lakini kazi ndio inafanya. Na ndio sisi hatudharau, nione. Mimi hata ukinialika kanisa ndogo, nyinyi mnanijua. Mama ndio ananijua kidogo. Mimi nafundisha hii makanisa yote kubwa. Naenda manchi Marekani wapi. Lakini hata ukinialika kwa kanisa ndogo nitaenda, kwa sababu najua ni naenda kufanya kazi. Kwa mbingu kunilipa lazima nitumike. Bila kutumika sitalipwa. Mbingu hailipi vyeo, lakini mbingu inalipa nini? Kazi. Biblia inasema Mungu si mzalimu kwa kusahau kazi. Haiseme Mungu si mzalimu kwa kusahau majina tuko nayo. Na mara mingi ukiona tu mtu wa Mungu yuko anateseka, tunaangalia kitu ya kwanza. Utakuta tunaona ana jina lakini hakuna ana jina kubwa nabii, ana jina kubwa mtume, ana jina kubwa mchungaji, lakini kazi zero, hakuna. Na ukishakuwa na jina bila kazi, hiyo jina haiko tena huduma, inakuwa che.
Cheo. Sasa kanisa la Antiokia kulikuwa wafanyakazi. Kila mtu anachapa kazi upande wake. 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 Matokeo yake huyu analima huku, analima huku, kisha shamba imefanya nini? Imeleta mavuno kubwa na watu wakaokoka wengi. Ninataka kwenda kuonyesha kidogo. Sasa nitaanzaje? Inaweza kuwezekana hata unapenda kutumikia Mungu, una nia ya kufanya kazi, lakini nitaitumika kwa namna gani? Au nitajua kazi yangu ni ipi? Kwa sababu kuna wengine pia hajui ni kazi gani anahitaji kufanya kanisani. Na inaweza kwa bahati mbaya pia unaweza ukapewe kazi yenyewe haujui ka. Sasa mchungaji sasa kwanza leo ni shemasi, kumbe wewe hauna hiyo kipaji. Sasa vinakatana. Mchungaji amefanya kwa nia nzuri, lakini wewe hiyo kitu ndani yako haiko. Mara moja inageuka si kazi, inakuwa cheo. Na cheo haiinue kazi ya nani? Ya Mungu. Kitu inainua kazi ya Mungu ni kazi. Thibitisha kama uko mtendaji kwa hii kanisa, una kazi unafanya, ielezee mimi nafanyaka hii na hii na hii. Ielezee mimi nafanyaka hii na hii. Mimi nafanyaka hii na hii. Mimi nafanya, lakini unajua mimi napendaka sana makanisa. Kanisa kishafanya miezi 3 wanachagua wazee wa kanisa. Lakini umuulize kila mzee wa kanisa kazi yako ni nini? Hawakuwake nayo. Ni kuchunguza mchungaji. Ni makosa kumpatia mtu jina kabla hujamueleza kazi anahitaji kufanya. Unataka kuweka mzee wa kanisa, tunaleta mafundisho. Mzee wa kanisa kazi yake, kazi yake, kazi yake, kazi yake. Njoo baadaye mshimike wazee wa nini? Wajue kile watafanya. Tunataka kuweka kikundi wa vijana. Hapana kuweka kikundi kabla hawajaelezwa kazi yao. Kikundi ya wamama ni mzuri kuwa nao, lakini kama waelewe kazi yao ni porojo na ugomvi tupu isiyo na maana. Wamama wana kazi sita. Kazi ya kwanza ya mama, kazi ya pili ya wamama, kazi ya pili ya tatu. Sasa watapounda kikundi wanaanza kupambana kutengeneza kazi ya ngapi? Ya kwanza inainua kazi ya nani? Ya Mungu. Wanatengeneza kazi ya pili, inainua kazi ya nani? Mpaka watimize kazi yote sita. Vijana pia, kikundi ya vijana wana kazi sita, wa baba wana kazi nne. Hakuna sababu unaweza kuwa na vikundi yote, lakini kama wakuelezwa kile cha kufanya, hakuna matokeo yote. Itakuwa zero, itakuwa haina maana, itakuwa haipeleke kazi ya Mungu mahali popote. Kwa hivyo kabla ya kumpatia mtu jina, kitu ya kwanza inahitaji mtu aoneshwe nini? Kazi. Kabla ya mtu kuweka kiongozi wa vijana, kabla ya mtu kuweka kiongozi wa waimbaji, kabla ya mtu kuweka kiongozi wa protocol, kabla ya mtu kuweka kiongozi, lazima kwanza waeleze wanataka kwenda kufanya kazi gani na gani. Na kama waeleze utakuta mpaka kwa sababu mimi si mshemasi, sikuambiwa kazi yao, mpaka nikachukua kazi ya mchungaji. Mimi sina kosa kwa sababu sikuambia naanzia wapi na naishia wapi. Sasa nataka kuanza kuonesha vile utapata kazi. Msingi. Kuja kanisani hapana kuja kutafuta cheo, lakini tafuta kazi. Na mwisho upende usipende, kazi inampatia mtu ji. Kuja kanisani, enda mahali popote, hapana kwenda kutafuta cheo, lakini enda kutafuta kufanya kazi. Na ukishafanya kazi, watu wapende wasipende, mwisho wa siku utapata cheo. Namba 2, ukishafanya kazi, watu wapende wasipende, mbingu itakushughulikia na itakupatia ujira wako. Twende kuangalia vile utajua unapata kazi. Nataka kiisha mafundisho next week, kila mtu hapa atakuwa na kitu atakuwa anafanya. Utakuwa na kitu unafanya, sikudanganya. Hata tu si kiroho, hata inawezekana una hata shughuli ya kawaida, utakuwa na kitu unaanza kufanya. Chukua Biblia yako sasa. Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mlango wake wa 15 hadi 18. Tusome Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16 15.
Ile kazi inapatikana ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Nataka kuonyesha vile it's very simple kupata kazi, na kama utumike hauwezi, ni Mungu. Hata dunia kama utumike shida, hivyo hivyo kanisani kama utumike shida.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 15 mpaka 18, neno la Kristo linasema, nao watumishi wa Sauli
Na watumishi wa Sauli
wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua.
wakamwambia,
Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapojilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese
Wa Yesu. Bethlehem.
Mbethlehemi aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua neno ya Mungu inakuja kutuponya ya kweli. Ningependa leo kabla kiisha leo au baada ya wiki, kabla ya kutaka kukubali kuitwa jina fulani, lazima zipitishwe na kazi ya hiyo jina. Mimi nikishafungua kanisa na nikishaacha kanisa, ukiniita pastor sikubaliani, nitakwambia hapo kubali kabisa mchungaji, kwa sababu sina kondoo kuchunga. Na hao wote wananijua, nimekuja mara mingi, wananiita tu nani? Dokta fulani ya masomo, kwa sababu nachunga kanisa kwa muda muda.
Doctor.
Naweza kufungua kanisa miaka 5, miaka 3 niko mchungaji. Nikiacha, nikiombea watumishi, mimi si mchungaji. Hapana kuwa na jina yenye hauna kazi, itakuumiza.
Amen.
Sikudanganya. Kuwa na kazi ikupatie nini?
Jina.
Jina. Sasa mahali tumetoka kusoma maandiko ni wakati Sauli alikuwa mfalme. Na Sauli alipokuwa mfalme, haraka tu Sauli akaenda kinyume na maneno ya Mungu haraka mapema, akafanya makosa mengi. Kwa sababu muda uko mchache, sipendi kuingia sana. Na alipofanya makosa Mungu akamkataa. Na baada ya Mungu kumkataa, mtu duniani haiko nito, au na Mungu au na shetani. Unakuwa na Mungu ukijua, unakuwa na shetani ukijua au pasipo kujua. Na kwa sababu Mungu alimkataa, roho mbaya ya nini ya shetani kafanya nini? Kwa hiyo akawa na mapepo. Sasa matatizo iko wapi? Watawala wetu wa sasa kwa dunia hii, marais wakiwa na mapepo haina shida. Tena kwamba ikulu yote ndio ina mapepo mingi, unaelewa? Maikulu ina mapepo mingi kwa sababu ni utawala wa kidemokrasia. Utawala wa kidemokrasia ni kusema haki ya binadamu, lakini hakuna haki ya Mungu. Na kama hakuna haki ya Mungu, kwa hiyo hawa watu hawana hofu ya nani? Na hivyo wana nguvu ya giza mingi. Lakini utawala wa taifa ya Israeli haikuwa utawala wa kidemokrasia, ilikuwa utawala wa kiteokrasia. We Mungu ndo anasema, Mungu ndo anaamua. Sasa na Mungu ndio alimwappoint. Angalia, hakuna mtu alimpigia Sauli kura, lakini Mungu ndio alifanya nini? Alimchagua. Na kama Mungu ndio alimchagua kumweka mfalme, kusudi utawala wake usimame, lazima Sauli amuogope nani? Mungu. Lakini Sauli amekataa Mungu. Sasa akapatwa na mapepo. Sasa baraza yake ya mawaziri wakajua kabisa, watu wakijua Sauli ana mapepo, utawala wake unafanya nini? Kwisha, hana Mungu tena. Hii ni nchi inatawaliwa na Mungu, na Mungu ni teokrasia, si demokrasia. Sasa wakaingiza kikao baraza, wanaogopa kama Sauli hatakuwa mfalme. Na makosa sasa ya Sauli alienda mbali. Utawala wa mfalme Sauli ilikuwa utawala wa kikabila. Ni kabila yake wa Benjamini peke yake ndio walikuwa mawaziri wote. Kila Jefferson ni wa ndugu yake, wa ndugu yake. Sasa wakajua ndugu yetu akitoka mfalme, maisha yetu imeharibika, kila kitu itapita. Walipoingiza baraza la mawaziri wakasema, please, Tumeona roho ya Mungu kabisa, tunaona imetoka. Na tunaona vile unasumbuliwa na mapepo, na watu wakijua hii taifa watatukataa. Sasa tutafute mtu suluhisho kwa hii problem. Tutafute mtu anayejua kucheza kinanda. Taifa Israeli ilikuwa na wachezaji kinanda wengi, lakini wote sifa ya kucheza kinanda, na mpaka sasa kazi ya kinanda ni kuburudisha. Lakini wao watafute mcheza kinanda wa kuburudisha. Wanatafuta mcheza kinanda atapocheza mapepo ifanye nini? Itoke. Hawa wachezaji wa hiyo ni wachache, ni nadra kuwapata. Kwa sababu kama atacheza kinanda na pepo itoke, kwa hivyo huyu mcheza kinanda ana nguvu ya nani? Ya Mungu. Lakini mchezaji wote kinanda awe na nguvu ya Mungu asiwe na nguvu ya Mungu, anaweza kucheza kinanda na inafanya nini? Inatuburudisha, inatufurahisha. Sasa hawatafute mcheza kinanda wa kuburudisha, lakini wanatafuta mcheza kinanda atakayeweza kutoa mapepo kwa mtu wa Mungu. Wakiwa kwa kikao, mfalme aliposikia hiyo ndio vile wanaleta, mfalme akasema ya idea ni nzuri, mnitafutie mtu anayejua kucheza kinanda ya kutoa mapepo. Mmoja katika washauri ya mfalme Sauli akasema, niliona mimi, kwa sababu umetugusa, mimi nimeona mtoto mmoja wa nani?